Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa majina yangu naitwa RUSMAH NDOSSI. Niko pamoja na wenzangu ambao tumepata bahati ya kusafirishwa kwenda safari ya Umrah, na tuko watu watano ambao tumepata bahati, na katika hawa watano wawili ni washindi kwa maana ya wao ni washiriki, na sisi watatu tulipata bahati ya kutizamwa na ile drone, tukawa miongoni mwa watu ambao tunasafirishwa. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu mimi nitoe shukrani kwanza kwa serikali yetu ya Tanzania kwa kuweka mazingira mazuri ya mambo ya kijamii, kwa maana shughuli za kidini kuendeshwa. Tunaona hili jambo lilitokea siku ya mashindano ya kimataifa ya watoto wa kike katika kusoma Quran. Lakini pia nitoe shukrani kwa viongozi wetu wa dini akiwemo Mufti wa Tanzania Sheikh Zubeir ambaye amechampion jambo hili mpaka limekuja katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia nitoe shukrani kwa uongozi wa Ibn Batuta ambayo ni kampuni ambayo itahusika na kutusafirisha. Nafahamu mara ya kwanza wakati tunapata hii fursa tumeambiwa kwamba sisi tu ni miongoni mwa watu ambao tutasafiri. Ibn Batuta walituita wakatualika katika ofisi zao na wakaweza kutupa maelekezo na yani maelekezo mengi kuhusu Umrah, kwa sababu kwa mfano mimi hapa ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kusafiri na imani na kwa wenzangu ni hivyo. Kwa hiyo nitoe shukrani na pongezi kwa hii kampuni ya Ibn Batuta ambayo ilitupokea, yani mpaka leo tunasafiri, kila kitu kimefanyika. Tumejikuta tu hapa tunasafiri kama kifurushi, yani hamna chochote, yani zaidi unapeleka passport unaambiwa kila kitu kiko tayari. Kwa uongozi wa tuzo za Quran za kimataifa ikiongozwa na Sheikh Kaporo, ambaye nakumbuka kuanzia ile siku ya kwanza ambayo tulichaguliwa pale, alikuwepo pale shekhe ambaye ni kiongozi Sheikh Kaporo ambaye pia ni mlezi. Kwa hiyo alitupokea vizuri akatukabidhi zile tuzo tukapiga naye picha. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi kwa Sheikh Kaporo na uongozi mzima ambao unasimamia hizi tuzo za kimataifa. Na ilikuwa ni maajabu kwa nchi yetu kufanya jambo kubwa kama hili. Najua isingewezekana, isingekuwa rahisi kama Sheikh Kaporo hawajasimamia, hawajakuwa na uongozi mzuri katika hili. Kwa hiyo nitoe pongezi na niwaase tena kwa muda huu ambao rais wetu kama alikuja, kwa sababu tuna rais mwanamke na yale ni matangazo, ni mashindano ya wanawake. Niwaombe katika hii miaka mitano mingine ambayo rais wetu anaendelea kuwa mwanamke, haya mashindano yaendelee kuja nchini kwetu,
Takbir! Takbir!
kwa sababu tunazidi kumuempower mtoto wa kike. Na niseme hivi kwa sababu mwezi huu wa 10 ni mwezi ambao tarehe 11 ni kusherehekea siku ya mtoto wa kike duniani, na tunafahamu champion namba 1 wa kumuempower mtoto wa kike ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja akaondosha zile mila potofu za kuwaua watoto wa kike. Kwa hiyo tukisherehekea siku ya mtoto wa kike duniani na haya mashindano yamefanyika nchi yetu, tunaomba kwa huu muda ambao rais wetu anaendelea kuwa mwanamke, miaka mitano ijayo haya mashindano yaendelee kuja nchini kwetu.
Kuna swali nataka nimuulize, unawaambiaje jamii kwa ujumla ambao wakihamasishwa kwenda kwenye mashindano kama haya wanakuwa wazito, ikiwa wewe ni mmoja wapo uliopata bahati hii kwa umeenda kwenye mashindano?
Ndio. Yeah. Ni kweli nimepata bahati kwa sababu mpaka naingia pale nilikuwa sijui chochote kama kuna zawadi, kwa washiriki. Na nakumbuka mimi nilikuwa miongoni mwa watu niliwahamasisha watu wengi kuja. Kwa hiyo mimi niseme tu sio tu tuseme kwamba uje utapata zawadi kama hii physical ambayo tumepata, hii ni kadari ya Mungu. Lakini ni muda sasa jamii iwe inakimbilia haya masuala, mambo ya kheri. Tunajua vitu vingi unavipata, ile malipo, kuhudhuria kikao kama kile ambacho ni Qur'ani inasomwa, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa mimi niase jamii kwamba katika kuhudhuria vitu kama hivi sio tu unapata hizi zawadi physical, lakini imani, utulivu. Tunajua mwaka huu kwenye amezungumzwa sana mtume na amani, mtume na amani. Sasa mtume na amani ni pamoja na tunapoitwa kwenye mambo ya kheri, basi tuende, na ndio maelekezo ya mtume.